Msimu, mambo vipi mzee?
Na fresh Kama kawa.
Kama kawaida. Kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam.
Ya, nashukuru tumefika salama, kipande kidogo saa 6 hadi 7. Kwa hiyo nashukuru tumeshafika mjini hapa kwa ajili ya maandalizi ya mechi inayokuja.
Ushatoboa mjini. Bakari, msimu huu umekuwa ni moja kati ya msimu ambao unapanda shuka nyingi sana. Pengine kwako umekuwa ni msimu wa aina gani?
Katika msimu huu ukiangalia na ligi yetu ni msimu mgumu kama unavyoona katika timu, ni mpaka saa hizi timu ambayo imehakikisha kushuka ni moja. Kwa hiyo timu zote ambazo ukidelay katika mechi mbili unajikuta uko chini playoff au kwenye nafasi mbaya. Kwa hiyo ni msimu mgumu, ndio maana mpaka saa hizi hata kwenye mbio za ubingwa pia kama unavyoona kwamba wamepishana pointi chache. Kwa hiyo niseme katika misimu migumu ni mgumu pia katika ligi yetu.
Kwako wewe kama Bakari Msimu, najua Coastal Union imecheza mechi mbalimbali, imeshakutana na Simba, imeshakutana na Yanga, imeshakutana na Singida, Pamba na wengine. Na pengine ipi ilikuwa ni mechi yako ngumu kweli kweli ndani ya msimu huu?
Kwa mechi ngumu kuna mechi ya Singida tulicheza kwao kule, ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani, alafu unajua watu ukiwa umefunga unacheza huko na swaumu. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu, afu ilichezwa mchana, jua kidogo kali, saa ilikuwa ni saa 10 lakini jua kuna jua, kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu, yani unacheza huku ukiwa una swaumu.
Saa 8. Jua kweli kweli.
Lakini nashukuru nilicheza, tumepambana na nikamaliza salama huku nikiwa na swaumu. Alhamdulillah nashukuru.
Ipi mechi yako ulicheza ya msimu huu unasema hii mechi acha ibaki kwenye kumbukumbu za Bakari Msimu?
Mechi nyingi, lakini mechi ambayo nilikuwa kidogo wakati ligi inaanza kidogo nilikuwa chini kidogo. Kwa hiyo naamini na mechi tulitoka mechi na Tanzania Prison, timu ikiwa imetoka kupoteza mechi mbili. Kwa hiyo tukaenda Mbeya ugenini kule, nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niweza kuisaidia timu nikafunga goli 2 na tukiwa ugenini tukishinda goli 4. Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri ambayo tulipata goli za ugenini ambao hatukuwahi kushinda muda, ni magoli goli kushinda kupata pointi ugenini. Tulikuwa kama na mechi nyingi kuanzia msimu ulioisha na huu ikawa tuna mechi nyingi hatujawahi kushinda ugenini. Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri nikisaidia timu kufunga, kuassist, kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri kwangu Tanzania Prison.
Bakari Msimu yupo ndani ya kikosi cha Coastal Union na Wanamangush. Kwenye kikosi hiki cha Wanamangush, yupi mchezaji mwanao sana?
Mimi wanangu wengi, lakini muda mwingi na Bro Gwalala, kwa hiyo ni mtu ambaye ndo nalala naye nikiwa kambini tukisafiri, kwa muda mwingi niko naye. Kwa hiyo ndo nahisi yani ndo mwanangu sana. Hapo kuna wengine kina kama Abadi ambao wapo tunakaa wananishauri mdogo wao, kwa hiyo ni Gwalala muda mwingi niko nao na Maabadi.
Mabadi, Maulid Mabadi.
Maulid Maabadi.
Ndani ya hiki kikosi yupi mchezaji ambaye muongo muongo?
Hapa muongo bana, tuna mtu mmoja anaitwa Idani. Huo muongo muongo ukimwambia ni jambo za kalisikia tu kwa la uongo, yeye anaamini la kweli, anaanza kukuambia wewe. Kwa hiyo sisi paka tunapata gashiri tunamwambia hilo sio kweli, ni uongo, ni Aidani, afu anayefuata kidogo ni Chuma naye. Ni watu ambao ni waongo waongo. Wana stori za uongo uongo, usipokuwa makini wanakupeleka chaka. Yeah.
Yupi mchezaji ambaye ni mtu wa dini sana?
Mtu wa dini yupo Selemani. Mtu wa watu wa Pemba huko, unajua Waislamu kwa dini kule wenzetu kwa ni nyingi, bismillah nyingi, kwa ni mtu wa dini sana, muda mwingi msikitini.
Bismillah nyingi.
Na mwingine ni wote mabeki, na mmoja anaitwa Manyama pia, muda wote wanaenda msikitini swala. Kwa hiyo ni watu wa dini sana.
Wewe yupi ni mchezaji ambaye tangu umemfahamu hajawahi kwenda kanisani wala msikitini?
Yupo Gwalala.
Gwalala.
Hatumjui sasa yeye mwenyewe anavyosema mimi ana imani lakini dini zote dini zake yeye hana ni sio Ijumaa Jumapili, yeye muda wote ni yupo pale, lakini anasema mimi nina imani Mungu yupo.
Hana. Kwa sio Ijumaa, sio Jumamosi, sio Jumapili. Yeye yupo tu. Ana imani kwamba Mungu yupo.
Kwa hiyo hajulikani dini gani kwa maneno yake mwenyewe. Gerson Gerard.
Yupi anapenda kula sana?
Penda kula hapa kwenye timu yetu, penda kula hapa yupo Sadi. Umeona kula anapokula bwana, chakula sio chake, anaenda kula anapiga kule.
Anapenda kula.
Sadi Mwanza ni mtu pia wa misosi, anakula sana. Sadi Mwanza.
Yupi anapenda kulala sana?
Mlalaji kwenye timu yetu pale kuna mtu analala saa 1 lakini anaamkaga saa 8 hivi usiku. Yaani mapema saa 1 kashasinzia, lakini usiku anamkaga kwa ajili sasa sijui ana mchumba huko nje, sio ana wapi, kuna fuinga inaitwa Salula.
Naye ni mlalaji sana. Anayefuata mwingine ni mimi ambaye muda mwingi kinini nalalaga sana.
Unalala.
Napumzika saa 3 hivi nimelala, ningeanza kulala. Kwa hivyo kwa ni sisi wawili, Salula ambaye analala saa 1 lakini saa 9 usiku lazima aamke. Kwa ajili sasa sijui ana shida gani. Hivyo anakuamka.
Kwa anawahi kulala na anawahi kuamka.
Nje ya maisha yako ya mpira, wewe ni mtu wa namna gani nje ya mpira kwa namna watu wanavyokujua?
Mimi bwana ni mtu mwenyewe mtaani kwangu kule nikiendaga, sababu nimeishi mtaani kwetu tupo watu ambao yaani vijana wengi tupo ambao tumeishi kwa pamoja muda mwingi na tulikuwa tunacheza mpira kwa pamoja. Kwa hiyo saizi mimi wananiona kama hivi nimetoka kidogo niko huku, kwa hiyo mimi nikifika mtaani kwangu yeye ananiita kama Sadio Mane, waga sina mambo mengi mimi niko nao, tunaenda zetu kama ni mazoezi, ni nini. Ni mtu tu ambaye niko peace, niko na wanangu ambao nimeishi nao, tumewasa tukiwa wadogo. Kwa hiyo nikirudi siwezi kusema kwamba nawatenga sio na nini, hapana. Kuendelea kuwa nao, tunaenda kudumisha. Tuna wao wenyewe wakiwa vipo vitu vya mtaani wananipa mimi, na mimi nipo huku nikizunguka mikoani napataga vitu na mimi nawashauri, tunashauriana. Kwa hiyo ni mtu tu peace.
Msimu, kila ndoto ya mtu ni kufikia pakubwa. Kwa nyumbani Tanzania tuna vilabu vyetu vikubwa. Coastal Union ni klabu kubwa tangu mwaka 48.
Kubwa.
Simba Sports, Azam, Young Africa, Singida. Pengine ulishawahi kuota kuchezea vilabu hivi vikubwa?
Mchezaji yote mdogo akianza lazima awe na ndoto kwamba kuna timu kubwa mbele hapa. Mwenyezi Mungu lazima hapa nizee nipate, nipambane niende sehemu ile, au nipambane nikifika pale ni push niende zaidi.
Vilabu vya Kariakoo.
Ndoto nilikuwa na ndoto hiyo na hiyo ya kucheza katika vilabu hizo, au nisipocheza nipate ndoto nini ya kwenda nje. Kwa hiyo naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itatimia, na wanangu wapo wananiombea dua na dua zao naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wazazi wangu inshallah zitatimia.
Bakari, nje ya mpira wa miguu, pengine siku moja tutarajie kumuona Bakari akiwa kwenye benchi la ufundi kama kocha au
Kwa mimi binafsi kocha, kwa sababu ni watu wa mpira lazima tuishi kwenye mpira. Siwezi kuwa, naamini hapo baadaye naweza nikaja kuwa kocha mzuri, nikaja kuwa kocha ama hata ukiachana na ukocha naweza nikaja hata kuwa kiongozi katika huu mambo haya kwenye football. Kwa hiyo siwezi kusema kwa sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Kwa hiyo naamini ndoto hiyo ipo na inshallah Mwenyezi Mungu kama ameniweka na hata ndoto yupo mipango yake nataka niwe huko, inshallah nitafikia huko.
Nje ya Tanzania wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Ulaya ni shabiki wa Arsenal na Real Madrid.
Arsenal, Real Madrid, mabingwa hao Arsenal. Kombe la dunia linaendelea msimu. Ni unashabikia timu ipi?
Mimi huwaga namfuata Ronaldo.
Ronaldo, Portugal.
Kwa hiyo mimi ni Portugal. Portugal na timu zote za Afrika. Sababu ndio timu zangu, Portugal na timu zote za Afrika ndio huwaga nashabikia mimi.
Timu zote za Afrika. Basi mimi nikushukuru sana.
Asante.
Shukrani. Naamini sija.